Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Hapa ni ofisi za Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mtumba jijini Dodoma, ambapo yamefanyika makabidhiano ya ofisi. Aliyekuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi amemkabidhi Dr. Angeline Mabula ambaye ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na hii ni Uhondo TV.
Moja tu.
Zote. Ziko tatu.
Mzigo mzito mpe Mnyamwezi na Msukuma. Haya.
Asante.
Hongera sana.
Nashukuru.
Hongera sana.
Piga makofi. Nimeukinga nisomeke. Nashukuru.
Hongera sana. Thank you. Ninawashukuru waheshimiwa marais na hasa huyu wa awamu ya sita kwa kuendelea kuniamini. Ameniteua, lakini leo imempendeza, amemteua msaidizi wangu na aliyekuwa naibu waziri kuwa waziri, na mimi naendelea na kazi. Tunasema wote kazi iendelee. Kwa hiyo ninafurahi sana kwamba leo ni furaha iliyoje. Unajua hata wewe mtoto wako akikua kumkabidhi baadhi ya madaraka alafu unastaafu, unapata raha kidogo. Unapata raha sana. Sababu naamini hapa ni nyumbani kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko haya, lakini pia nampongeza sana kwa kumpa jembe hili. Mimi mwenyewe katika orodha ya majukumu mengi ya waziri, mengi nilimpa huyu. Bahati mbaya zile barua huwa hatutangazi, lakini majukumu mengi sana. Ndio maana yeye alikuwa anashinda shinda huko, mimi nakaa ofisini. Shinda shinda huko anakusanya kodi, anafanya nini National Housing, lakini mimi nakaa ofisini. Kwa hiyo anayajua mengi. Lakini yale machache ambayo pengine nimefanya, serikali inakwenda kwa maandishi. Atasoma kwenye mafaili na watendaji mpo, mtamsaidia ili aweze kukamilisha haya mambo. Najua tumetoka mbali, tumefanya pamoja. Wakati tumefika mwaka 2014 tulikuwa na mambo mengi hapa. Hata Mheshimiwa Kikwete aliponiteua kuna mambo mengi alikuwa ameniambia. Lakini wakati ule ndio kulikuwa na malalamiko makubwa sana ya dhuluma katika wizara hii. Tumeshirikiana angalau kukomesha dhuluma kwa utaratibu mbalimbali. Wananchi wengi sana walikuwa wanadhulumiwa ardhi zao na watu wenye pesa, wenye madaraka, lakini tumejitahidi kupunguza angalau sasa hata malalamiko hayo yamepungua sana. Lakini pia tumeshirikiana kujenga mfumo. Tumehama kutoka analogia, sasa tuko kwenye digitali. Mungu ametubariki pamoja. Tumeanzisha utaratibu sasa wa kuingia kwenye electronic kutoka analogia. Tumeanzia Dar es Salaam na sasa tuko Dodoma, na Mungu imempendeza na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, najua kwa nia njema alionayo aliagiza twende nchi nzima mikoa 26, na ndio maana mnajua tunapewa pesa kwa ajili ya kusambaa sasa kwenda nchi nzima kwa hizi fedha ambazo mtaanza kuzitumia mwezi wa saba. Kwa hiyo najua mwezi wa saba Mheshimiwa Angela atalieleza hili vizuri sana bungeni kwamba sasa tunakwenda kidigitali nchi nzima kwa sababu pesa mnazo. Sasa haya ni mapinduzi makubwa ndani ya wizara hii kwamba sasa hii sio wizara ya analogia tena. Lakini tumejigawa kidogo. Si rahisi sana, Waswahili tunapenda sana kukumbatia madaraka. Wizara hii tulikuwa na ofisi za mikoa 6 ambazo zinahudumia nchi nzima. Mtu wa Kigoma atoke Kigoma akachukue hati Tabora, ulikuwa usumbufu wa ajabu sana. Lakini tumehama kutoka huko pamoja, kutoka ofisi 6 sasa tuna ofisi 26. Kwa kila huduma inayotolewa wizarani inatolewa kwenye mikoa. Ni jambo kubwa. Na bahati nzuri na muundo wenyewe umepita, japo una mapungufu ya nani akae nani, lakini angalau serikali imekubali kwamba tuwe na ofisi 26 zinazohudumia wananchi kila mkoa. Haya ni mapinduzi makubwa. Tumeanzisha program mbalimbali za kuondoa kero kwa wananchi, tumefanikiwa. Kasi ya upangaji na upimaji imekuwa ni kubwa sana ya ardhi, na tumeanza sasa safari ya kupanga na kupima kila kipande cha ardhi. Kwa hiyo kwanza nimempongeza sana Mheshimiwa Waziri, Lakini wapongeze sana wakuu wa idara na management yote na wafanyakazi wa wizara hii, kwa sababu nyie ndio mlikuwa mnafanya. Nyinyi ndio mmefanya sana. Japo tulikuwa hatukai pamoja kujua nani anafanya nini, lakini kwa ujumla wenu haya mambo ndio mlioyafanya na sisi tukafanikiwa, na mpaka leo aliyekuwa naibu akaonekana waziri anayefaa kuongoza wizara hii ni yule aliyomo ndani ambaye ndio naibu. Lakini kama haya mengi mlioyasema msingeyafanya, pengine ingeonekana hata naibu hakufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana vile vile management ya wizara na watendaji wote wa wizara kwa kazi kubwa na ushirikiano mkubwa walionipatia wakati wa kipindi changu chote cha miaka 8 na kuwezesha kufanya haya mambo makubwa ambayo nchi inajivunia na wizara yetu tunajivunia na wananchi wanajua kwamba tumefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja leo kuwaaga, lakini kuwapongeza kwa kazi nzuri na kuwaomba endeleeni kumpa ushirikiano zaidi na zaidi Dr. Mabula. Pengine wakati ule kwa sababu ya nature ya kazi zetu sisi waziri na waziri hamkuwa mkimuona ana sauti sana, lakini ndivyo ilivyo kwa sababu mimi ndio nilikuwa mkubwa wake, anaripoti kwangu. Lakini sasa mpeni ushirikiano kama mlivyokuwa mnanipa mimi. Tofauti yangu mimi na huyu mama, huyu mama ana huruma kidogo. Anaweza akasema neno moja lakini anamaanisha 10. Mimi nasema yote 10. Nani ukiniambia bwana Dapo, kama ni giza nakwambia giza tu. Siwezi kukuambia mchana. Kwa hiyo mimi ni tofauti kidogo na huyu. Mimi ni mkali sana. Lakini wakati mwingine nakuaga na raha. Ila lakini ilikuwa kwa kipindi nilichofika ilikuwa lazima kidogo nionyeshe sura yangu halisi ili mambo yaende. Sasa mpeni ushirikiano Dr. Mabula ili aweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na aweze kufikia matamanio na makusudi ya Mheshimiwa Rais ya kumweka hapa. Kama nyinyi msipompa ushirikiano, huyu hataweza. Na mimi nitashangaa sana. Lakini nitafurahi, nitakuwa mwenye raha kuona Angela anafanya kazi vizuri. Kwa sababu mimi nimefanya naye kazi hapa zaidi ya miaka 6 sasa na zaidi.
Yeah.
Najua nyinyi wenyewe hamjawahi kusikia mimi na huyu tunatofautiana hata mara moja. Na wakati mwingine mengi tulikuwa tunazungumza wawili, sio kwa pamoja, lakini tunaelewana sana. Na ndio maana nilimpa kazi nyingi za nje, masuala ya kodi, huyu ni mhasibu anasoma kwenye nini na kila mahali, kusimamia national housing, kusimamia nini, kusimamia mambo ya mipaka, kila kitu alikuwa anakwenda sana, kwa sababu nilimwamini na ana uwezo wa kwenda. Sasa mmepata naibu mpya, na yenyewe nafikiri mpeni ushirikiano yule kijana ili aweze kumsaidia vizuri waziri, kwa sababu kazi ya serikali ni teamwork. Mheshimiwa Rais hakuna anayemleta hapa bila sababu, iwe ni mkuu wa idara au ni mfanyakazi yeyote ndani ya serikali, ana jukumu lake. Kwa hiyo tuna naibu waziri mpya, mpeni ushirikiano ili naye aweze kumpa ushirikiano Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Na mimi niko tayari, nimemwambia Mheshimiwa Waziri niko tayari kwa sababu nimeondoka kwa raha kama nilivyokuja kwa raha. Hata nyinyi si huwa mna staff? Kwani mkipata barua za appointment huwa mnatangaza gazetini? Hata mkistaafu si hamtangazi. Tatizo lenu nyinyi hapa mnanipa pole kwa sababu sisi barua zetu tunazipata kwenye radio.
Yeah.
Lakini ningepata kama nyinyi ningenipaje? Na nataka nyinyi watu wa wizara msinipe pole. Kwani hakuna tuliofanya pamoja? Tupeane pongezi tu. Pole ya nini? Pole pole, pole ya nini? Ukisema pole maana yake unajua hakuna jambo ulilofanya wewe mwenyewe. Lakini kama utakumbuka kwamba tumefanya mambo mazuri pamoja na mnaye jemedari mwingine aliyebaki anaendeleza, tupeane hongera tu. Tutaonana bungeni Mheshimiwa Waziri, mimi bado ni mbunge. Nimeingia kamati fulani, lakini siku moja moja nikiona una mambo magumu nitajiingiza kwenye kamati yako. Haina shida. Tutaonana mtaani, lakini tutaonana na sehemu nyingine.
Lakini nikiri wazi kwamba hatua niliyofikia mpaka na Mheshimiwa Rais kuniona ni matunda ya Waziri Lukuvi. Na hili nimekuwa nikilisema wazi hata bungeni kwa sababu kama alivyosema, taaluma yangu mimi ni mtu wa uhasibu, lakini pia ni mtu wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo masuala haya nilikuwa siyajui kwa maana ya utendaji kazi.
Lakini kwa namna ambavyo ameweza kunilea kwa kipindi chote na kuniachia majukumu mengi kuweza kuyafanya, yalinifanya pia nifahamu wizara vizuri. Na nyinyi wote ni mashahidi, nilikuwa nikienda huko mikoani, nilikuwa nawaambia kwamba mimi sio afisa ardhi, sio mipango miji wala sio nini, lakini kwa kipindi nilichokaa nimeweza kuifahamu vizuri wizara na ninaweza kusimamia majukumu. Lakini yote yametokana na imani kwanza ya Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliponiteua kuwa naibu waziri, lakini bado nikawa chini ya Mheshimiwa Lukuvi ambaye sasa yeye ndo alinifanya nifahamu vizuri wizara, kwa maana alinipa uhuru mkubwa wa kutenda kazi na alielekeza pale unapoona kuna jambo ambalo unaweza kuliamua, liamue. Ukiona una sita, nishirikishe. Na nilifanya hivyo, na ndio maana pengine nimeweza kujua wizara vizuri. Mheshimiwa Lukuvi, nakushukuru sana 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 sana. Haya ni matunda yako, lakini ni matunda pia ya marais ambao wameweza kunipa imani. Nimshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan. Toka kipindi kilichopita alikuwa kama makamu wa rais, lakini natambua wazi pia kulikuwa na maneno yake pia aliyokuwa anasukuma kule, hawa waache waendelee kuwa hawa. Maanake pengine waliona kazi tuliokuwa tunaifanya ilikuwa inawapendeza wote, akiwa makamu wa rais na Dr. John Pombe Magufuli akiwa rais. Lakini ameingia awamu hii ya sita, bado pamoja na mabadiliko yalivyofanyika katikati, bado tuliachwa kama wizara mtu na naibu wake. Kwa hiyo yote ni kuonyesha kwamba ni imani waliokuwa nayo katika utendaji. Hatujisifii sana kwamba tulifanya mengi, lakini wizara tulipoikuta na hapo unaponikabidhi, ni wazi ni mengi yamefanyika. Ni mengi yameondoa zile changamoto kubwa zilizokuwepo. Ni mengi tumefanya kama viongozi wa wizara nikiwa chini yako. Kwa kweli ni kwa maongozi yako katika utendaji, lakini kwa ushirikiano na timu nzima ya wizara ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo bado naendelea kukushukuru sana kwamba umenilea vizuri, lakini umenifanya nifahamu kazi vizuri. Na kama mtakumbuka, mimi nimeingia tu bungeni, sikuwahi kukaa backbench. Nimeingia tu nikaa naibu waziri. Sasa kwanza bunge nilikuwa sijui vizuri likoje, najifunza utendaji wa bunge, lakini hapo hapo unaingia kwenye serikali. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba malezi na imani mliokuwa nayo wewe kama waziri, lakini na rais aliyeniteua kwa mara ya kwanza na rais ambaye pia ameendelea kuniteua, ni wazi ninakuwa pia na mimi na deni la kulipa imani yangu kwao kwa jinsi ambavyo wameweza kuniamini. Haya yote ambayo umeyazungumza tumeyafanya tukiwa pamoja. Naomba tu nikuthibitishie na nithibitishie umma kwamba tutayaendeleza, kwa sababu ndio yaliyobadilisha sura ya wizara na kuweza kuonekana sasa. Walau ilikuwa kwenye bunge ukiingia wizara ya ardhi ni siku tatu kapi, lakini ilifikia mahali mpaka nusu siku kazi inakuwa imekwisha. Sasa nitaomba Mungu ajalie pamoja na timu hii tusirudi kule nyuma. Mnapangiwa siku mbili tatu za wizara, kipi kinajadiliwa? Maanake huku mtakuwa mmeteleza kwamba sasa baada ya Lukuvi kutoka kuna mambo hayaendi sawa, matokeo yake tunarudi tulikotoka. Mimi nitafarijika sana nikiona tunasonga mbele zaidi na kwa kasi kubwa kama ambavyo tulikuwa nayo. Umeacha misingi mizuri, miaka 8 ni mingi, na mimi nimekaa miaka 6, nilikuwa nishaanza wa 7, kwa hiyo na mimi pia nayafahamu mengi. Kwa hiyo najua tu wazi kwamba kile ambacho umekipanda ni kuhakikishia kwamba tutaendelea kukisimamia, na ni imani ya Mheshimiwa Rais kwamba kazi ziende vizuri. Lakini pamoja na hayo, wakati wa uapisho sikuwepo, lakini juzi nimeapishwa. Mheshimiwa Rais amesema vipaumbele vyake na aliweza kueleza pia kwa naibu waziri nikavipata, na mimi niseme tutavisimamia hivyo. Swala la digitalization ulilolisema hasa kwenye mfumo, tutahakikisha tunalisimamia kwa kasi. Hilo ndilo litakaloondoa changamoto nyingi. Bila kuwa na mfumo katika nchi nzima kwenye utunzaji, unganishi wa kumbukumbu zetu wa elektroniki, ndio kutoka kwenye ile analogia, tuna imani tutafanya kazi vizuri. Lakini tukishindwa kutawanya ule mtandao ukaenda katika maeneo yote, ni wazi mnaweza mkafanya vizuri maeneo fulani fulani na maeneo mengine yakawa si salama. Lakini kwa namna ambavyo sasa na pesa umesema zimeingia, nadhani ni kweli zimeingia, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tuna Tunajenga, tunaendeleza ile sifa njema ya wizara ambayo utakuwa umeiacha. Na tunalo lingine la Mheshimiwa Rais la mambo ya uwekezaji. Nadhani wote picha nzima tunalifahamu. Pamoja na kwamba lina mtawanyiko wake na kuna taasisi inayosimamia, lakini kama wizara pia tutahakikisha haya yanakwenda kama ambavyo ndoto ya Mheshimiwa Rais anataka kuona wawekezaji hawakwami, anataka kuona wakija basi waweze kupata kila ambacho kipo kimeandaliwa na nchi kwa ajili ya uwekezaji. Tutaisimamia na watu na wakurugenzi tulishalidokeza na tutaendelea kuzungumza nao. Lakini umezungumzia makusanyo. Na hii pia nitumie platform hii kuzungumzia habari ya makusanyo. Kulikuwa na ulevi fulani ambao watu wameujenga akilini ya kwamba Mheshimiwa Rais amezuia ukusanyaji wa kodi. Naomba niwaweke wazi, Mheshimiwa Rais hajazuia. Mheshimiwa Rais anataka kuona kila Mtanzania anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo kwa maana ya makabidhiano haya ni wazi kwamba na swala la ukusanyaji kodi linakwenda kushika kasi kubwa ile ile ambayo ilikuwepo, ili tuweze kuona makusanyo yanakwenda vizuri. Swala la migogoro, tukishaunganisha mfumo kwenye dijitali, nalo litakuwa limepunguza ile migogoro ambayo ipo. Lakini bado kuna swala umelizungumzia la upangaji miji yetu, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutuamini na kutupa zile bilioni 50, zoezi linaendelea. Na kwa imani hiyo hiyo ya Rais tutahakikisha zoezi hili linafanyika vizuri kwa nchi nzima ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri, lakini tukishirikiana na mamlaka zenyewe za upangaji ambazo ndo hasa ndo wajibu wao, na sisi tunasaidia kuweza kuona linakwenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri mstaafu katika wizara hii, ni kuhakikishie tu kwamba kile ulichokipanda ndani ya wizara hii, malezi uliokuwa nayo mpaka nimefika na mimi kupata nafasi hii, imani ya Mheshimiwa Rais ambayo ameionyesha kwangu, niseme tu kwamba tutaendelea kutunza heshima hiyo ili wizara iendelee kufanya vizuri kama ambavyo umeiacha, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa na imani na mimi na kuweza kunipa wizara hii kuisimamia. Niwaombe tu wakurugenzi na watumishi wote wa wizara wahakikishe kwamba tunakwenda kwa kasi ile ile na ikiwezekana twende mbele zaidi, ili tuhakikishe kwamba wizara yetu inaendelea kufanya kazi vizuri, lakini ikishirikiana na sekta zingine na wizara zingine ambazo tunatakiwa kufanya kazi kama timu kuweza kuiweka serikali mahali ambapo jamii inatakiwa kuiona. Baada ya kusema hayo, niseme ninakushukuru sana kwa fursa hii ambayo leo tumekabidhiana hapa, na kwa sababu wewe uko kule ukimshauri Mheshimiwa Rais katika masuala mbalimbali, nina imani tukihitaji msaada wako tutakusumbua tu sana. Maana hauko kwenye baraza la mawaziri, lakini una ofisi nyingine ambayo mheshimiwa alisema anaijua yeye. Kwa hiyo sisi tutakutumia tu katika masuala yote ambayo tunajua wewe bado ni hazina kubwa katika wizara hii. Kwa hiyo tukija tukibisha hodi, usituchoke, tutakuja tutaomba msaada kwa yale unayoyafahamu.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.